Mageti kwa sababu ya wana. Hebu sema kwa sababu ya wana. Nyumba imefungwa kwa sababu ya wana. Naomba tukamate imani kubwa.
Amina.
Sema amen. Wametengeneza vitu kwa sababu ya wana.
Amina.
Wamemzuia mama asipate pesa kwa sababu ya wana. Wamezuia furaha ya ndoa kwa sababu ya wana. Wanazuia uzao wenu usikae kwenye ndoa kwa sababu ya wana. Yaani kuna vitu vimefanyika sababu ni wana. Ni wana. Unaweza kumuona dada mzuri anajituma, anapambana, anataka kufika mahala, anataka kusababisha matokeo fulani, lakini hajui vita yake kwa sababu ya wana. Kuna mageti yanawekwa, inakwambia upate hela ili umkuze huyu kama nani. Umkuze huyu kama nani. Na ndio maana tunapofika kwenye stage hiyo huwa tunamwambia Mungu, watoto tunakupa wewe. Tunakupa wewe. Wapende wasipende watakutumikia wewe. Watake wasitake watakutumikia wewe. Walie wasilie watakutumikia wewe. Watake waamue na uamuzi watakutumikia wewe. Ile roho ya utumishi wa watoto inaanzia baada ya mzazi kuelewa. Sasa hizi umekaa hapa, lakini kule kwenu umetoka, kuna mtoto ameshasahaulika kule. Na ni wa kwako. Hauna habari, hauna uchungu. Sema amen. Apostle akihubiri ibada kama hizi, unasikia umechukua buku bonge la pesa. Ndio sadaka ya mtoto wako, buku umeenda kwenye bahasha. Nasema Mungu nimekomea hapa. Wiki nzima unakomea buku wewe. Unajua thamani ya mtoto. Sema amen. Mimi mwenyewe naenda kuleta jogoo hapa. Unanielewa? Yaani lazima tena akicheza mbaya kuliko naleta mambuzi. Unanielewa? Hawa wana hawa mlionipa hawa nacheza nao Jumamosi hawa. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Yaani ikiwezekana inabidi wote wale nyama. Na anachinjiwa hapo hapo kwenye mlango hapo. Hii inaitwa damu ya agano.
Amina.
Hawa wana lazima wawe na nguvu ya damu ya mwana kondoo. Sio mwendelezo wa balaa na mikosi na laana. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Nataka uikamate pointi hiyo. Mageti yale yanatokea. Kumbuka kule mwanzo tumeona Joshua anashauri, anawafundisha na anaongea na watu wanaojielewa, watu ambao wanaweza kutangaza mabadiliko, watu wanaoweza kusema kwamba wewe mtoto wangu kaa hapa, utafika, tulia. Unanielewa?
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Anaongea na watu ambao wametahiriwa vinywa, wanajua kuzungumza, wanajua hekima, wanajua maarifa.
Amina.
Sio watu wale wakali wakali, sio watu wale ambao wanapenda kuwakoromea tu watoto. Hautaki kusema amen?
Amen.
Anazungumza Joshua, anazungumza, anawashauri, anajua inawezekana, kwa sababu tatizo ni ibada, kwamba tumezaliwa kwenye vizazi ambavyo vina ibada.
Amina.
Hebu sema vina ibada. Natamani useme naivunja ibada ya miungu kwa jina la Yesu. So ibada ya miungu ukitaka kuivunja, ivunje ndani ya damu.
Amina.
Mambo yatabadilika. Ivunje ndani ya nini? Ya damu. Kwa nini kwenye damu? Kwa sababu kumekuwa na mahusiano makubwa. Kumekuwa na mahusiano makubwa sana kati ya damu ya mama yako na damu ya kwako mwenyewe. Kwa unajiona wewe unateseka, unahangaika ni kwa sababu ya ile damu ya mama yako. Katika kuhudumia kwangu watu, nimeona kuna watu ambao wamefungwa kwa namna, unanielewa? Kifungo alichotendewa mama yako kimeondolewa, kimehamishwa, kimewekwa ndani yako. Kifungo alichofungwa mama yako kimewekwa ndani. Sema amen. Nilikuwa namwambia mtu mmoja Jumamosi, ninaonyeshwa yule mtu alipozaliwa alikuja mama wa kambo akamletea nguo ya zawadi. Hebu sema nguo ya zawadi.
Nguo ya zawadi.
Umeelewa? Alipomletea nguo ya zawadi akamvalisha. Kumbe yule mama wa kambo ile nguo ya zawadi anayompatia mtoto ameinuia. Hajainuia vita ionekanika kwenye utoto, ameinuia vita ile ionekanika kwenye utu uzima. Ni kweli.
Asijulikane.
Binti yule anakuwa, anaona tu yule mama anazidi kuwa tajiri. Kwa kadri yule mama anazidi kuwa tajiri, huyu binti eneo la mahusiano linazidi kuwa gumu. Nilipomwambia shetani, ninaivua hiyo gwanda la kitoto ulilomvalisha, binti alitapika sana. Kwa nini? Roho iliyotumika ni ya miungu. Kwa hiyo ilitengeneza mahusiano kati yake na nini? Na damu. Kwa ibada nyingi zinakaa ndani ya damu. Hebu sema zinakaa ndani ya damu. Na ndio maana kuna mtu huwezi kumbadilisha, kwa sababu nguvu ya ibada ni sadaka. Hebu sema nguvu ya ibada ni sadaka.
Ya ibada ni sadaka.
Lakini pia nguvu ya ibada ni Roho Mtakatifu. Unanielewa? Nguvu ya ibada ni Roho Mtakatifu, nguvu ya ibada ni sadaka. Roho Mtakatifu ndio anayenifanya niongee maneno mengi hapa. Naongea, naenda hivi, naenda, naongea shida za watu hapa, naongea shida za watu. Yote nayoongea naongea shida za watu. Yaani hapa nahudumia watu wote mlioko hapa, nahudumia mtu mmoja mmoja hapa. Ndio maana nasikia hiki anachokiongea, Bwana anasema habari yangu. Hichi anachokisema anasema kwa habari ya watoto wangu. Unanielewa? Unanielewa? Naomba nielewe vizuri. Nielewe vizuri sana. Nielewe vizuri. Kwa hiyo kule wamevuka, wamekuja, wamekutana na mtumishi wa Mungu akawashauri, wanakuja huku mbele wanakutana na geti. Wanakutana nini? Yeriko, yani mji wa Musoma umefungwa. Sio unaonaga watu wa Musoma wote wana uchungu? Sio unaonaga watu wote wa Musoma wana uchungu? Ni nani wa Musoma ambaye hana uchungu aseme ni mimi kama uko hapa? Yaani wa Musoma kweli. Yaani wewe una roho nyepesi. Roho ya huruma. Na unatokea kanda hii ya Mara hii. Hii kanda kina mama Mgaya hii kama uko hapa. Yuko wapi? Wewe unatokea huko wapi? Chame huko. Unanielewa? Na kufundisha uone kwamba tayari kwenye ule mji wa Musoma, ardhi ya Musoma, asili yao ni. Kwa hiyo kale kanamna kalikofanyika kameingia ndani kwenye majumba ya watu. Kanaendelea. Nini kinachotambulisha? Ni udongo. Nasema ni udongo. Udongo. Ukija kwa Wasukuma ndo shida. Asilimia kubwa tutaona kama vile ndo shida. Unanielewa? Huwa anasema kati ya mtu anayelipa vizuri kodi serikalini ni Msukuma. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Yaani kati ya mtu analipa mapato vizuri serikalini, haiibi serikali hata kidogo, ni Msukuma. Sema amen. Kwa sababu Msukuma anapenda kufuata maelekezo. Unanielewa? Kuna vitu vingi.
Wanaogopa polisi.
Halafu Msukuma anataka maneno mengi. Unanielewa? Kwa hiyo ni watu wanasikiliza nini? Maelekezo. Hawana makubwa. Wanapenda kuyamaliza mambo. Hana makuu. Tofauti na hizi roho za kanda ya kusini hizo. Yaani hizo roho hata kama zijaingia mjini zinaingia mjini. Moto ni moto. Unanielewa? Kwa nini unaona asilimia kubwa ya Wasukuma kama wanafanana? Asili yao kama inafanana kwa sababu ni nchi. Kwa kuna namna ambayo iko ndani ya udongo. Inatembea ile kiprotokali inaingia hadi kwenye familia moja moja. Kwenye familia sasa ndio unaenda kukutana na hii kitu inaitwa miungu. Ndio wale watu wa zamani wakitaka kuoa wanaenda kuuliza kwanza namna ya ile familia. So ilikuwepo wewe? Kwanza wanafanya upelelezi. Hii familia ambayo tunataka kuingia ikoje? Ina watu wa ndani mle wana maadili? Wa kwanza wanauliza tabia ya mle ndani. Wanauliza mpaka magonjwa ya kulisi. Kama wanakufoka kufoka ovyo ovyo hatuwezi kuingia hapo, utajichanganya. Hawataki kuchanganya miungu ya kule na miungu ya wapi? Ya huko. Na Biblia yangu inasema usifanye agano pamoja nao.
Kwanza vunja madhabahu zao, bomoa madhabahu zao, na kisha ujenge madhabahu ya Jehova Shama. Kwa leo hatuelewi, tunajichanganya tu. Tunajichanganya tu. Yaani wewe niko unasikia tu kijana wako tayari ameshachukua ameweka geto. Mambo mengine baadaye. Hujakaa sawa tayari ameshafyatua na mtoto. Yaani huko mbele hajui. Liwalo na liwe. Haelewi na kweli. Na hata sisi tuko hapo wazee tumekaa hapa. Wenzetu mlioolewa kwenye utaratibu mna raha. Kuoa kwangu mimi niliamua mimi, hakuna cha mama wala cha bibi. Unanielewa? Mama mzee aliponipangia mali nyingi nilimwambia stop. Nikalipa kidogo. Akaanza kunisumbua kwenye simu, nikamwambia mzee, umeingia kwenye udigitali. Chukua mtoto wako. Natafuta mwingine. Mzee akasema huyu kijana huyu mbona sio wa karne zile za nyuma. Sasa nimeoa nikiwa najitambua, ninaelewa. Kwanza nimefuata utaratibu. Bado mzazi anataka kunirudisha kwenye karne zile, nikakataa. Nikakataa. Nakwambia wewe kataa. Na ongea mzee mmoja pale Kigoma anataka kuozesha mtoto wake wa kiume. Ananiambia sasa kaka zake bado hawajaoa. Nikamwambia mzee, umemwamini Mungu akapanga. Kama umemwamini Mungu akapanga, huo utaratibu siutaki kusikia.
Kila mtu na neema yake baba.
Kila mtu na neema yake.
Amen, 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 amen.
Sasa kama kakaangu mvivu akwenda hata kanisani,
Amefunikwa.
mimi nitaenda kumfunua kula nini?
Hapana, ajitambue.
Muda wangu unanipa kibali kwamba ni muda wangu wa kumiliki.
Amina. Amen.
Unanielewa? Halafu wewe baba unaniambia kwamba siwezi kuoa kwa sababu siwezi kuolewa kwa sababu fulani hajaolewa. Nimeona hivyo vikanuni hata kwa Wasukuma hapa vipo vipo.
Sio sawa. Tumezidiana riziki.
Hamtaki kusema amen.
Amen.
Nimeviona hapa. Yaani kuna watu tumefungwa na utaratibu wa nyumbani kabisa kwamba asipoolewa kaka na mimi sioe.
Miungu.
Unatembea tu unaimba. Hadi kwa hiyo ni miungu.
Mageti.
Ndio mageti yenyewe sasa.
Amina.
Yanakuwa ni mazito kuondoa kwa sababu yana uhalali.
Amen, amen.
Kuna watu wameyatumikia, kuna watu wameyamiliki.
Ndio.
Wewe ambaye hujui sasa, maisha yako yote ni kufanyia yenyewe.
Fungiwa getini.
Unakaa ndani ya geti.
Amen.
Hebu sema katika jina la Yesu. Ninaamuru hasira ya Mungu. Mimi Joshua na uzao wangu tunachomoka ndani ya mageti kwa jina la Yesu. Hebu sema ninachomoka. Mimi Joshua na uzao wangu. Sema kwa sauti, mimi Joshua. Lazima yule mwanao atafunguliwa. Sema mimi Joshua na uzao wangu tunachomoka ndani ya hiyo geti kuanzia sasa. Na nikanyaga hilo geti na muujiza wangu niliowekewa ninachomoka nao kwa jina na majira yangu niliyowekewa nachomoka nayo kwa jina. Kuna vitu lazima uviunganishe unapoanza kuchomoka kwenye mageti. Sio unasema ninachomoka mimi, unaacha uchumi. Unachomoka wewe, unaacha namba za watoto uliowazaa.
Amina baba.
Unanielewa? Kama tutaomba sawa sawa wiki hii, kila mmoja ataomba kwa juhudi.
Amen.
Sema amina. Na kuhakikishia ni lazima uone vitu vinavyotokea kwenye maisha.
Amina.
Hii hatuna majadiliano. Kila mmoja usiangalie tu hapa. Unanielewa? Angalia taito yetu, vuka Yordani.
Amen.
Kwa kuna mahali tunataka tuvuke.
Ndio.
Kuna maji tunataka tuyapasue.
Amen.
Waache wakuzungushe sana. Lakini nakwambia wiki hii Mungu anatengeneza njia, na hiyo njia itapasua bahari, na bahari itapasuka, na wewe utapita, wewe na uzao wako, mahali penye utele na penye ukavu, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa hayataingia wala tauni haitakaribia hema yako. Na hao ndio viumbe tunaopigana nao wiki hii, kwamba hawatasimama hata kama iweje. Walishakaa miaka mingi inatosha, wanataka wakae na mwaka huu na miezi hii, haitawezekana. Kama kuna mwanamke na mwanaume wanakataa, sema ninakataa.
Kama unaelewa. Kwa hiyo imefungwa kwa sababu ya wana gani? Yeriko imefungwa kwa sababu ya, nataka uikariri hiyo. Imefungwa kwa sababu ya nini? Yeriko imefungwa kwa sababu ya, kwa hiyo kufungwa kwa mageti kwa sababu ya wana. Huko ndio maana kufungwa kwa mageti ni kwa sababu ya nini? Nataka hiyo ishike vizuri. Hutapata baraka kama hatujashughulikia hili swala. Unaweza pasa Mungu kaseka vibaya. Kwa nini? Kwa sababu wana wako magetini. Mimi naweza kuzeka vibaya. Wewe angalia uzee unavyochakaza. Unanielewa? Unanielewa? Mimi kuna waziri mmoja aliyekuwa waziri mmoja nampenda sana. Nampenda sana. Yule jamaa nampenda sana. Jamaa mmoja alikuwa ni waziri, alikuwa na sura mbaya hivi. Sasa hivi alishastaafu tayari. Wengine wameshamjua tayari. Unanielewa? Kwa nini nampenda yule jamaa? Kimsingi alikuwa anaonekana ni mkali. Lakini kwenye hii madhabahu niliwahi kuombea mshirika mmoja mpaka alienda kukutana naye. Sema amen. Aliyenunua hii speaker. Nilimuombea mimi nikamuunganisha. Kulikuwa kuna shamba hapo Kiseke wanaita. Shamba kubwa hapo linagombaniwa. Upako wa hapa nikamwambia uende ukaonane na waziri moja kwa moja. Alipenya mpaka bungeni. Hebu sema ninapenya mpaka kwa wafalme.
Penya mpaka kwa wafalme kwa jina la Yesu.
Sema tena napenya mpaka kwa wafalme.
Penya mpaka kwa wafalme kwa jina la Yesu.
Usiyeolewa upenye mpaka uolewe na mfalme.
Amina.
Wewe usipige makofi, wewe mtu mzima wewe. Wewe tayari ushaolewa. Upenye mpaka kwa mfalme.
Amen.
Unanielewa? Akaongea na yule jamaa, yule jamaa akatoka kutoka Dodoma mpaka hapo Kiseke kuja kuliangalia shamba. Unanielewa? Kama jamaa alipotoka kula, hii spika ni 1,200,000. Sema amina. Akaniambia Kapanga na tengeneza spika. Sio jambo dogo. Yaani ni upako unaotumia kumwamuru waziri mpaka aje kwenye shamba angalie. Na tulishinda vibaya sana wakati huo.
Amina.
Bwana asifiwe. Nataka kutambua tu Mungu ni Mungu wa hatua. Na Mungu anafanya.
Amina.
Hachelewi wala hawai. Yupo kazini. Kabisa.
Amen.
Usiogope. Niliwahi kukuambia maneno haya kwamba kila mtu ana mbabe wake. Ukiona umetembea kwenye maisha mengi ya kushindwa, ulikuwa umemkosa mbabe wako, umeshampata. Ni Apostle Kapanga katika jina la Yesu. Vita vya roho vitaamuliwa hata kama vitaki. Vita vya kiroho vitaamuliwa hata kama vitaki. Vitaamuliwa hata kama vimenyamaza. Unanielewa? Lazima tuone baraka za watoto uliowazaa. Habari ya nyumba zilizokauka kama majangwa hamna. Nyumba ipo kama jangwa. Hakuna chemichemi. Sema amina. Eti ndio nimekula mlo mkubwa, ndio nimekula vibambala.
Amina.
Haiwezekani. Nyumba inahitaji kuwa na chemichemi. Hebu sema inahitaji kuwa na chemichemi.
Inahitaji kuwa na chemchemi.
Sema tena, nyumba inahitaji kuwa na chemichemi.
Nyumba inahitaji kuwa na chemchemi kwa jina la Yesu.
Nitakupa ushuhuda mmoja umenitokea wiki hii wa ajabu kweli kweli. Yaani ni wa ajabu kweli kweli. Yaani umenitokea ushuhuda ni wa ajabu kweli kweli.
Sema tukuone baba.
Yaani wa ajabu. Yaani unajiuliza wewe Mungu wangu unafanyaje haya mambo?
Anafanya njia pasipo na njia.
Yaani wewe unafanyaje? Yaani unawezaje kuipasua hii shamu hii ili mimi nipite? Wa ajabu kweli. Yaani unashangaa. Unakutana na mtu baki. Acha nisiseme sasa hivi.
Kunguru wa Elia.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu anatafutaga wenye njaa. Mimi sina njaa. Mimi ni mtu ambaye nabarikiwa.
Amina kubwa.
Kwa yani vinashangaza. Unanielewa? Unanielewa?
Sana.
Unanielewa? Hebu sema ninapenya mpaka kwa wafalme. Napenya kwa jina la Yesu. Hebu sema napenya kwa jina la Yesu. Hebu sema napenya, penya. Napenya na watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema napenya, usiogope. Useme napenya. Unapopenya kwenye ulimwengu wa roho, wanasikia miungu hiyo, inaelewa hiyo miungu.
Namaliza, likamate hilo neno kwamba geti likawekwa kwa sababu ya nani?
Ya wana.
Kwa hiyo umegundua kuna uwezekano, napakazia hapo ili nielewe. Unanielewa? Kama hakuna wana wenye makusudi, hili geti lisingewekwa.
Amina.
Na ujue kwamba hawa wana walikuwa wanaenda kuleta matokeo ya ushindi.
Amina.
Walikuwa wanaenda kuleta matokeo ya vizazi vilivyokosea.
Amina.
Walikuwa wanaenda kumiliki ardhi yao. Lakini yale matokeo ya mwisho ndio lile geti linazuia. Kumbuka walikotoka kulikuwa na bahari ya Shamu. Unanielewa?
Amen.
Ni wewe ulikotoka ulikuwa na jaribu fulani, ukalipasua ukapita. Likaja la pili ukalipasua ukapita. Likaja la tatu ukalipasua ukapita. Likaja la nne ukalipasua ukapita. Unasikia sasa hivi ni karibia mwezi wa 8 kuelekea wa 9, eti kuna jambo linazuilika. Useme hapana, lazima nipambanie majibu yangu ya mwisho. Lazima nipambanie majibu yangu ya saa ya mwisho. Bible inasema saa ipo na saa inakuja. Ni kweli yameahirishwa sana, inatosha kuahirishwa. Lazima yanyoke kwa jina la Yesu Kristo. Nataka mwanamke mmoja anayesema lazima yanyoke, lazima yanyoke. Hebu fungua kinywa chako uanze kuomba, useme lazima yanyoke. Ninayavunjilia mbali mageti ya kiroho, mageti ya kimwili kwa damu ya mwana kondoo. Ishandu na makapara baba Yarabaseketete, Yamazunda makapara mama, Ekapara mazunda makapara mama, Janda makapara manda mama baba, Ikipira maseketa masunda mama, Ekapara manda makapara baba, Randa makapara mama baba, Janda maseketa yamanda makapara mama, Ekapara mazunda makapara mama, Ekapara mazanda makapara mama, Randa makapara manda makapara mama. Hebu simama tupigane vita. Randa makapara manda makapara. Haikuwa rahisi wakati wanavuka Yeriko, walikuwepo Wayebusi, walikuwepo Wahiti, wakaanza kupigana. Simama tupigane vita. Andokoshakapa erabaseketata anakashakapaba. Sijajua kwa nini unasimama kiulegevu. Anza kupambana, shughulika kwenye ulimwengu wa roho, pambana na mageti ya kiroho, pambana na mageti ya magonjwa, pambana na mageti laana, pambana na mageti balaa. Ekaparabaseketama kanda. Omba, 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 omba.